Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo mkubwa, mchezo ambao unashika mioyo ya mashabiki hapa nchini, Afrika ya Mashariki na Afrika nzima. Ni mchezo mkubwa, ni dabi nambari 5 ndani ya bara la Afrika. Yanga na Simba siku ya kesho majira ya saa 11 kamili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yanga tayari wameweka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, na hiki ndicho kikosi rasmi cha wachezaji 22 ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Upande wa magolikipa, Abu Twaribu Msheri, golikipa huyu kijana ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar, ameweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Djigui Diarra naye pia yupo kwenye orodha, na hao ndio magolikipa wawili ambao watakwenda kuchuana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu Djigui Diarra ndiye golikipa nambari 1 ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kupanga kikosi ni maamuzi ya kocha, ndiye ambaye ataamua golikipa gani aweze kuanza moja kwa moja. Lakini pia upande wa mabeki Juma Shaban yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia namuona hapa Kibwana Shomari naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Yasini Mustafa naye pia yupo kwenye orodha. Dickson Job bwana mdogo huyu naye pia yupo kwenye orodha, beki hatari kweli. Lakini pia namuona Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Ibrahim Bacca. Hao ndio walinzi ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo na ndio ambao wamewekwa kwenye orodha ya mabeki ambao watachuana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa siku ya kesho. Upande wa viungo, Yannick Bangala, Mkongo huyu, Mkongoman mwenye ubora wa juu sana, naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia namuona hapa Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Abubakar Salum Sure Boy naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia ubora wake. Sasa hivi ukimtazama Abubakar Salum namna ambavyo anacheza, unaona kama ndo mchezaji mpya hivi, hakuwahi kucheza Azam kutokana na namna ambavyo anapiga pasi kwa umakini. Lakini pia Khalid Aucho, kiungo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia, hapana. Khalid Aucho huyu anatoka ndani ya nchi ya Uganda. Nimezoea sana wachezaji wa Yanga wengi wanatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo Khalid Aucho ni Mganda, yupo pia kwenye orodha hapa, kumrazi. Sawa. Lakini pia Feisal Salum Toto, Fei Toto naye pia yupo kwenye orodha, kiungo huyu kutoka Zanzibar. Tunafahamu bora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza vizuri. Lakini pia upande wa mawinga hapa naona pia yupo kwenye orodha Jesus Ducapel Moloko, amerejea vizuri sasa hivi kidogo, makali yake yanaonekana kabisa kwamba yanakuja. Lakini pia Chico Ushindi naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Lakini pia namuona hapa Dennis Nkane naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Farid Maliki Musa naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho. Deus Kaseke naye pia yupo kwenye orodha hapa pamoja na Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye orodha. Hao ni mawinga ambao watakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ukitazama namna ambavyo mawinga wako wengi ndani ya kikosi cha Yanga, unajua kabisa kwamba kuna kitu kitatokea. Wote ni mawinga wenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo atakuwa ni maamuzi ya kocha mwenyewe moja kwa moja kuweza kupanga nani aanze na nani aanze nje. Lakini upande wa washambuliaji Crispin Ngushi kwa siku ya kesho amewekwa kama mshambuliaji moja kwa moja, lakini pia Heritier Makambo naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Fiston Kalala Mayele. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako pia unadhani kwa kikosi hicho, je, Mambo yatakuwa ni mazuri kwa upande wa klabu ya Yanga au mambo yanaweza kuwa magumu, kwa sababu ukitazama tayari ile kikosi cha kwanza chote kipo. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.